Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7 msimu huu wa pili. Tulikuwa tumeishia siku hiyo ambayo majira ya jioni Dr. Samira akiwa anatoka zake hospitali akaenda kwenye gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Akiwa njiani mara ghafla alianza kuhisi kama moshi, lakini hakuelewa ulikuwa unatokea wapi. Akawaza simamishe gari kwanza. Sasa wakati akiwa anatafuta eneo la kusimamisha, maana alikuwa yuko barabara kuu, na ndipo mara mzinga ulilipuka. Ni kama vile palikuwa na bomu katika gari. Lilipuka bomu lile na Dr. Samira akiwa ndani ya gari. Barabara yote ilisimama, watu walikuwa wamekimbia. Haikuwa hali ya kawaida kutokana na bomu lile kulikuwa limechukua magari mengine matano mbele na mengine nyuma. Hakika lilikuwa ni balaa kubwa. Kilichotokea msikilizaji, nitakujuza kwa undani zaidi katika sehemu ya 8 msimu wa pili. YouTube channel Simulizi Mix and application ya Mix Up, WhatsApp ni 0677062012. Mamu Mahudi kwenye kalamu, kwenye mic and director weni hapa kutoka studio ya Simulizi Mix. Tuendelea na burudani yetu nzuri kweli kweli ya simulizi yetu tamu Yatapita Tu, ikiwa ni msimu wa pili sehemu ya 8. Alichafuka barabarani pote, ni moshi ulikuwa umeenea, hali ikawa imebadilika na hakuna aliyekuwa anaweza kumwona mwenzake, bali kila mtu alikuwa akihofia nafsi yake. Baada ya saa ndipo moshi ulizima, moto uliokuwa ukiwaka ulianza kuzima kwa msaada wa zima moto ambao haraka walifika eneo lile. Taarifa mitandaoni zilianza kuenea juu ya milipuko huo uliokuwa umetokea katika barabara kubwa ya magari. Hakufahamika kwa haraka watu waliokuwa wamejeruhiwa, ila zilitumika namba za magari ambazo ndizo zikaonekanika kujeruhiwa na mlipuko huo. Hali ilionekana kwamba wapo waliopoteza maisha na wengine walikuwa wamejeruhiwa. Taarifa ile ilimfikia kwanza Pleti ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko nyumbani akipeluzi mtandaoni. Binti kuangalia namba za ile gari ndipo akaona namba za gari anazotumia wifi yake ambaye ni Samira. Alishtuka moja ongea na ndipo mara kafika Mr. Amiri naye. Mke wangu, acha, kuna barabara ya kati hapo kumetokea bomu limelipuka, haijulikani chanzo nini. Achana na hilo Amiri. Hawajaweza kujua watu ambao wamekumbwa na hilo, ila namba za gari hili hapa mbona la wifi Samira. Amiri alishtuka na ndipo naye kama amechukua simu ya mkewe na kutazama. Aliangalia zaidi ya mara 10, kweli namba za gari ambalo huaga analitumia mdogo wake Samira. Plate sina ujasiri katika ile, huenda dada alimwazima mtu gari, si eti plate. Plate aliamua kumpigia simu wifi yake Samira na ndipo simu ikawa haipatikani. Punde papo hapo Amiri akamepigiwa simu na Mr. Pasco. Haroshem, Eshem, kuna mlipuko nimeambiwa hapa, gari la mke wangu limeonekanika natoka haraka sana kwa hospitali ya taifa. Na sisi tunakuja Shem, tuombe katika ile ise. Wote walitoka sasa, Amiri na mkewe safari kuelekea hospitali ya taifa kujua hali ya ndugu yao imekuwaje. Baada ya muda walikutana wote hospitali hapo na kujitambulisha kwamba walikuwa wanahitaji kujua hali ya ndugu yao. Walikuta sehemu ambapo wameweka kila chumba majeruhi na namba za gari yaliyokuwepo ili kuweza kurahisisha kazi. Sasa walifika katika namba ya gari la Samira, ndipo chumba kilikuwa kitupu, hakuna mtu. Waliulizia ndipo wakamepewa jibu. Mwili wa huyu aliyekuwa katika gari lenye namba hii hapa umejeruhiwa sana, wala hautazamiki, si uso wala kiwiliwili chake kinachoonekana. Jibu lile liliwashtua wote, kila mmoja kama amepiga kelele vile alivyokuwa anaweza. Si Amiri wala Pasco ambaye alikuwa hata na nguvu ya walijikaza sasa na kuelekea katika sehemu ambayo wamehifadhi yale mabaki yaliyokuwa yamebakia. Huko sasa walipotazama tu kweli hakuna aliyekuwa ameweza kurudia mara ya pili kutazama. Mwili wa kujulikana kabisa ulikuwa umeungua na kutawanyika tawanyika vipande vipande. Samira, Samira wangu. Ah! Alipiga kelele Amiri huku Preta akiwa anaanguka na kupoteza fahamu. Mr. Pasco naye alikaa kona yake, kila mmoja alilia sio kawaida. Hakika alikuwa ni maumivu yasiyoelezeka. Amiri alilia sio kawaida. Ilibidi wauguzi wa pale ndio wajaribu kuwatoa nje wote, hali ilikuwa ni mbaya sana. Huku Preta akiwa anapelekwa katika ward ya emergency. Eneo la nje ya hospitali walifika Junior akiwa na Awetu pamoja na Nuru. Ni walipokuwa wamerudi nyumbani ndipo Awetu, kwa kuwa alikuwa amewasikiliza Amiri na mkewe wakati wakiwa wanapata taarifa hiyo, hivyo aliwaambia Junior na Nuru, na wao walipopata habari hiyo hawakutaka kusubiri haraka sana, wakamefika hospitali. Walipofika ndipo wakaona wauguzi wakiwa wamewashika Mr. Pasco na Amiri wakiwa wanatolewa huku wakiwa wanalia kweli kweli. Samira, Samira wangu. Nuru aliweka mikono kichwani, machozi yalikuwa yanamtoka. Junior na Awetu wakamsogelea kwa karibu sana Nuru. Baba, mjomba yuko wapi mama? Nuru Yuko wapi Dr. Samila, yuko wapi mamangu mimi? Aliuliza Nuru, na ndipo baba yake akamkumbatia. Ah, pole binti yangu. Pole mama. Nuru alichanganyikiwa na kutaka kushuhudia mama yake alipo. Alianza kutembea huku mara kule kama mtu alikuwa amechanganyikiwa huku akiwa anamuita mama yake. Walimpeleka naye mpaka sehemu ulipohifadhiwa mabaki ya ule mwili akiwa na Junior, ndipo nao pia wakajionea. Nuru alikuwa ni wa pili kuanguka na kupoteza fahamu. Junior akambeba kwa maelekezo ya daktari mpaka wodini. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa familia hiyo. Basi kufika usiku, picha ya Dr. Samila ilipatikana, na kutokana na umaarufu wake watu wengi waliguswa. Alipoteza maisha yeye na wengine kadhaa. Masikitiko yalitawala yasiyokuwa na mfano wake. Siku iliyofuata ndipo ikabidi serikali iandae sehemu maalum ya kuweza kuwaomboleza watu hao, na kwa kuwa walikuwa wameharibika sana, hapakuwa na ziada ya kutakiwa kuhifadhiwa kwa haraka. Amili aliongoza zile la kumpeleka mwili wa dadake kijijini kwao mahali alipolala mama yao, na ndipo alipendekeza dadake huyo ahifadhiwe huko. Shughuli ilikamilika na kuacha maumivu makubwa sana kwao. Hakuna aliyetamani kula wala kunywa, nyumba ilikuwa ni ya majonzi na simanzi. Hali ya Mr. Pascal ilianza kuwa mbaya. Kitendo cha kumpoteza mkewe hakika kilimweka katika wakati mgumu sana. Akarudi katika ugonjwa wake wa kulala tu, mwili ulipata mshtuko sio kawaida, ilibidi arudishwe hospitali. Amili naye hakuwa mtu wa furaha, ilifika mahali akawa amelazwa hospitali kwa presha kupanda. Hali yake ilikuwa mbaya na mpaka akapelekwa ICU. Preti pekee ndiye alibaki kwa sasa, familia ikiwa inamtazama yeye. Watoto walikuwa wakilia mbele yake yeye. Basi siku hiyo asubuhi Plate alikwenda hospitali kumtazama mmewe na ndipo machozi yalimtoka. Hali ya mmewe ilikuwa mbaya sana, akimtaja Samira tu. Mume wangu jikaze, usiende tafadhali, eh? Usiende mume wangu. Angalia watoto, sisi ndo faraja ya kuweza kuwafariji peke yangu, mimi siwezi Amiri. Nuru na Hemedi wanatuhitaji, tafadhali mume wangu jamani. Alilia sana Plate huku akiwa naye Nuru imepotea usoni mwake. Familia yote wakawa ni watu wa maombi kila siku kumwombea Samila huko alipo, pia hali ya Pasco na Amili iweze kutengamaa. Siku kadhaa zikapita ndipo Amili alikuwa katika hali mbaya, lakini kuna ndoto ilimjia, aliota mpaka kaamka na kuhisi nafuu. Alipoamka alimkuta mkewe karibu yake, kwani Plate alikuwa hatoki pembeni yake. Mume wangu, mume wangu jamani, asante Mungu. Amili, Amili wangu jamani. Nipo mke wangu, niombee nguvu zaidi na kuombea hakika mume wangu, nakupenda sana. Plate akafurahi na kumkumbatia mume wake huyo. Baada ya wiki moja ndipo Amili akaruhusiwa kurudi nyumbani, na alipopata nguvu zaidi, cha kwanza alihamisha familia katika nyumba ile walipokuwa wakiishi. Pale walikuwa wameweka wapangaji wakahamia katika nyumba ya Mr. Amiri. Alihitaji wapate kusahau kabisa, japo haikuwa rahisi kabisa. Hali ya Nuru ilikuwa ni ya kulia tu, ndipo Junior ikabidi awe karibu yake mara kwa mara kuweza kufarijiana. Mipango ya harusi iliyotakiwa kufanyika kati ya Junior na Wetu ilibidi isimame kwa muda. Hapakuwa na mwenye hamu ya kuweza kuandaa sherehe kwa mazito aliyokuwa ameikuta familia hiyo. Basi siku hiyo Nuru alikuwa zake nyumbani, binti akiwa anajiandaa sasa ameshafuzu masomo yake ya udaktari. Nuru alitazama koti ambalo mama yake alikuwa akilivaa mara kwa mara. Binti alivaa koti lile na kujiangalia mwenyewe kwenye kioo na kwenda kuianza kazi kama yako mama. Moyoni nikiwa na maumivu makali sana. Nitafanya kazi kwa upendo kama wewe mamangu, na kuahidi kwa hakika. Alijisemea Nuru, binti ambaye na alikuwa amesomea masuala ya udaktari kama alivyokuwa mama yake. Basi wakati huo punde alisikia mlango ukiwa unagongwa. Nuru akasogea na kufungua, ndipo akawa amekutana na Junior. Wow, Nuru, umependeza sana dokta wetu. Asante Junior, wakati umefika na mimi kuanza kazi, mama kaniachia hili. Na iwe heri Nuru, na mimi sasa hivi nitaanza kwenda katika kazi zangu. Nuru alimkumbatia Junior, ndipo ghafla tu akamtupia mpaka kitandani. Sipo sawa Junior, na wewe ndio faraja yangu hakika. Jambo langu mimi lipo pale pale, tafadhali Junior. Mwanzo ndio mgumu, tukishaanza wala hapana shaka tutazoea tu. Nuru, tambua sisi ni ndugu, lakini kwa nini? Tafadhali usiniweke majaribuni Nuru. Nuru kuambiwa vile ndipo akainuka na kuanza kupunguza nguo alizokuwa amevaa mbele ya kaka yake. Wakati huo kumbe bibi wetu alikuwa amepakua chakula na kumletea Nuru chumbani, kwani hakuwa sawa kwa muda, hivyo walikuwa wakimfariji. Awetu alifika na kuingia chumbani humo pasina hata kugonga mlango, ndipo akamkuta Nuru akiwa amebakia na kinguo kidogo tu na Junior alikuwa amekaa kitandani. Awetu pozi likamwisha haraka, akaweka chakula kile mezani kisha akamsogelea Nuru. Nilitegemea kwamba utakuwa na akili sasa, utabadilika na kuyajua maisha, lakini kumbe bado. Unamfanyia nini ndugu yako? Hebu tambua hilo.
Nuru alikasirika ndipo akamzaba kibao Wetu cha nguvu. Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia anga zangu na ukae kimya. Junior, itoe takataka nje, sitaki kabisa iwe mwisho kuingia chumbani kwangu. Nuru alikuwa mkali kweli kweli. Junior haraka kama muinua Wetu wake na kuondoka naye chumbani kule kwa Nuru. Upande wa mrembo Meli ambaye baada ya kumaliza chuo aliajiliwa na Junior katika duka lake kubwa la mjini. Binti alikuwa kiumizwa zaidi na mapenzi juu ya Junior. Natakiwa kukuwahi Junior kabla hajaoa awe mikononi mwangu. Nimteke mpaka akubali, sitaki kabisa kumkosa hata kwa dakika moja. Sasa naingia kazini, nitahakikisha kwamba afungi ndoa na Wetu. Alijisema binti huyo Meli ambaye naye pia alionekanika kuamka upya na haijulikani atafanya namna gani. I say, kazi kweli kweli. Awetu alifika mpaka chumbani na kuanza kulia sana. Junior alikuwa karibu yake kumbembeleza. Awetu, usikuze mambo. Hakuna kinachoendelea kati yangu na Nuru. Ni ndugu yangu yule. Nafahamu, lakini mpaka lini Nuru atanidharau mimi? Amekuwa ni mtu wa kunisema vibaya. Nafahamu kwamba nyie ni ndugu, hata atake nini haiwezekani, lakini je, atanidharau mpaka lini mimi? Basi nyamaza mke wangu mtarajiwa. Nadhani ndoa ndo kitu ambacho kitakuheshimisha humo ndani. Na kuwa Wetu, naomba kaa ukijua kwamba nakuwa mke wangu, huo ndio ukweli. Nakupenda kuliko unavyodhania Wetu. Achana naye yule. Alafu matatizo yaliyotokea ni kama vile amezidi kumchanganya Nuru. Wewe mwoni mpaka ananifanyia vile, ni kumsamehe bure tu. Awetu akamkumbatia Junior na kuelewa mpenzi wangu, wala hata usijali. Sasa ameisha, na pia nisamehe kama nilikuwa nimefanya vibaya kuja chumbani kule kwa Nuru. Hakuna baya, ulikuwa ukimletea tu chakula lazima ale. Asante mpenzi wangu. Basi siku iliyofuata Junior alifika kazini kwake ambapo ndio makao makuu ya maduka yake yote. Alikuwepo binti Mary, ndipo kumuona Junior akamemfuata. Bosi karibu, upo mzima lakini? Ya, lakini usiniite bosi, bana niite tu Junior. Mimi ni rafiki yako au umesahau? Hapana, lakini kwa sasa hivi wewe ni bosi wangu jamani. Usijali Mary. Tumetoka mbali kama marafiki, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nione kama Junior tuna sio bosi. Sawa, asante sana kwa upekee uliokuwa nao Junior. Karibu. Upande wa Mr. Mili siku hiyo alikuwa zake naye katika sehemu ya miradi yake. Mara akapokea simu kutoka kwa namba ngeni. Mwenye namba ile alijitambulisha, ndipo Amili akawa amemtambua kama ni mheshimiwa. Alikuwa rafiki babake Mheshimiwa Gombe, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Rumbo. Mr. Mili alihitajika kufika kuonana na Mr. Rumbo. Sasa kwa wadhifa wa mheshimiwa huyo, Mr. Mili haraka sana alifika kwenda kusikiliza alichokamitiwa. Alifika na kumkuta mtu huyo akizungumza. Nimekaa na kumtazama kijana wako kwa uchache, kuna kitu ambacho nimekigundua kutoka kwake na ndio maana nimekutafuta leo. Anaonekana ni kijana ambaye ana mienendo kabisa kama babu yake Mheshimiwa Gombwe. Tunaomba aingie kwenye siasa mwaka huu uchaguzi, agombee ubunge katika jimbo hili. Tokea waziri na mbunge Mheshimiwa Gombwe apoteze maisha, kiukweli watu wa hapa wana masikitiko sana. Mbunge aliyekuwa hapa sasa hivi hafiti kabisa. Tunataka arudi Gombwe ambaye ni huyu mjukuu wake. Tafadhali mshawishi kijana wako. Amina akanyamaza kwa muda kutafakari jambo lile. Alikumbuka kweli hiyo ilikuwa ni ndoto hata wakati babake yupo kwamba mjukuu wake wa kwanza amrithi. Amina kaona hana haja ya kukataa jambo ambalo hata baba yake pia alikuwa ameshalitabiri liwe. Sawa mzee wangu, nitazungumza naye kijana wangu pia mama yake, tutaona itakavyokuwa. Sawa, usichukulie mzaha kabisa, huyu anafaa kuwa mrithi wa babu yake na atafika mbali sana, tutakaa naye sisi kama wazee wake. Amili alikubali lile. Walipata chakula kwa pamoja pale huku akiendelea kuzungumza maongezi kadha wa kadha. Usiku Mr. Amili alipata wasaa wa kukaa na mkewe na kuzungumza, kumwelezea kile ambacho alikuwa ameambiwa na Mheshimiwa Rumbo. Preta alielewa jambo lile kwa haraka sana. Kama mume wangu, hili ndilo ambalo lilikuwa takwa kubwa la baba. Alikuwa akihitaji mjukuu wake wa kwanza afuate nyanja zake. Nadhani tufuate tu hilo mume wangu, tumwache Junior aingie huko, ataweza tu. Natamani dadangu Samila angelikuwepo kushuhudia hili. Naumia sana Plate, na shida hata kuvumilia kabisa. Jikaze mume wangu. Haya yameshapita na maisha lazima yaendelee. Sawa mume wangu? Ni kweli nafahamu, lakini sio rahisi mke wangu. Haizoeleki kuwa bila Samila wangu. Preta alimkumbatia mume wake huyo naye akajikuta machozi yanamtoka. Siku iliyofuata Mr. Amili pamoja na mkewe Plate walikaa na kijana wao akamweleza kwa kina namna jinsi anatakiwa kuingia katika siasa. Elimu ya ngumu Junior kwa awali, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda alikubali huku akiwa anatiwa nguvu na wazazi wake. Junior akaonana na Mheshimiwa Lumbo ambaye pia naye alikuwa na waheshimiwa wengine wastaafu. Walikaa kwa ukaribu na Junior, ndipo waliona hakika anafaa kabisa kuwa kiongozi.
Miezi 8 ilipita ndipo Junior akawa ameandaliwa kisawasawa na alikuiva katika siasa. Elimu ya chuo aliyokuwa amesoma kwa miaka 4 kwa namna moja ama nyingine ilimsaidia kubadilika, hivyo haikuwa shida sana kwake. Ulifika uchaguzi ndipo Junior alipita katika mchujio wa kuwania kuwa mbunge katika jimbo lake la pale mjini. Hakuna ambaye alijua jina la kijana huyo kwamba ni Gombwe akaacha kufurahi. Ilitokana na jinsi Mheshimiwa Gombe alivyokuwa kipenzi cha watu, na sasa imani za watu zilizidi kwa mjukuu wake Junior Gombwe. Harakati hizo zilizidi kumchanganya bibie Meli, ndipo aliamua kuvunja ukimya kwa mama yake. Mama huyu tajiri mwenye maduka ambapo hata mwenyewe nimeajiliwa, kapendekezwa kuwania ubunge katika chama tawala. Mama mdogo mdogo tu anakuwa mbunge huyu mama. Kweli bahati yake, si ndo uliniambia kwamba mmesoma wote chuo na Junior huyu? Ndio mama. Hii familia ni ya bahati. Babake alikuwa ni mfungaji wa mpira, alikuwa ni balaa kuliko Baleke wa sasa. We mama, acha basi. Na babake alikuwa ndio mbunge wetu jamani, ni kama vile anarudi Gombo mwenyewe sasa. Mama kiukweli nampenda. Hajaoa lakini nahisi kwamba anafunga ndoa siku za karibuni kabla ya uchaguzi. Mama nampenda, nataka nioe mimi mama. Atina mwanangu, shika shika na muwahi mbunge huyo mtarajiwa eti. Ndio nakwambia mama, sasa nisaidie basi tafadhali. Kwani bado waga unaona naye? Waga anakuja lakini sio sana kama zamani. Basi kabla hajakata kuja, ana akishakuwa mbunge usimtarajie sana. Mwanangu, twende kwa mtaalamu akakupe dawa ya mvuto ili akikuona tu akupende, au unaonaje? Ami kweli kabisa mama, na iwe hivyo tu, nipo tayari. Sawa mwanangu, niko pamoja na wewe. Jiandae wiki hapa twende kwa mtaalamu, yani akikuona tu atakupenda. Sawa mama. Meli alifurahi na kupata matumaini ya kumpata Junior. Basi upande wa nyumbani kwa Afande Gerardi ndipo alirudi nyumbani na kuna taarifa alikuwa amempatia Alfred kuhusu Junior. Alfred alipoona vile kwa jinsi alivyokuwa na chuki na familia hiyo mpaka alihisi pressure na kuanguka. Kwa nini wao ndio ambao wanafanikiwa tu na sio mimi? Nimefanya mengi sana lakini bado tu kila siku ni wao tu. Nimemwangamiza Samira lakini bado yao yanakwenda. Jamani, angalia mtoto wao anakwenda kuwa mbunge, si balaa hili. Mwanangu Sala hajapata hata shilingi 10,000 za urithi. Alilia sana Alfred, ndipo alihisi kabisa moyo unamuuma, alipata pressure sio ya kawaida. Wakati wa binti yake Sara na mkewe wakawa wanampepea walau atakaye sawa. Upande wa nyumbani kwa Mr. Amili alikuwa na familia yake wakipata chakula walau miezi hiyo ilipita na maisha yakaendelea. Amili ndipo akawaambia, wiki hii naandaa dua kwa ajili yenu wanangu, Junior apate wepesi katika jambo lililoko mbele yako. Pia Nuru, kwa kuanza kazi zako sikuwa sawa na ndio maana sikuwasomea kisomo kama kinga katika kazi zenu. Watoto kalipokea lile kwa furaha sana. Amili ndipo akamtazama tena kijana wake Junior pamoja na Awetu akawaambia, mjiandae, mtafunga ndoa mwezi ujao kabla ya uchaguzi. Ni furaha Junior kukubaliwa kupita na kuwa mbunge, asimame na mkewe Awetu. Wote walipokea swali lile kwa furaha isipokuwa Nuru tu. Nuru alichukia mpaka kama ameinuka na kuacha chakula mezani hapo. Amili, Preti, Junior hata Awetu pia alibaki kwa nashangaa sana. Preti aliinuka sasa na kumfuata kwani alijua binti huyo hayupo sawa kwa namna jinsi alivyokuwa ameondoka. Nuru akafika chumbani kwake na kuanza kulia, lakini papo hapo aliingia shangazi yake ambaye ni Preti. Nuru, umenishangaza sana mwanangu. Kwa nini umeondoka umeacha chakula? Sio kawaida yako kabisa, hebu niambie tatizo ni nini? Hapana shangazi, nimemkumbuka mama na babangu. Familia yetu imetawanyika yote na jinsi kama vile mkiwa tu. Kama hivi harusi ya Junior ipo mbele, ilikuwa inapaswa tuwepo wote mpaka na wazazi wetu. Naumia sana kwa hili shangazi. Hapana, usiongee hivyo Nuru, tena haswa mbele yangu mimi. Wewe ni mwanangu wa karibu kama tu alivyo Junior. Pasco ni kaka yangu, ndiye aliyeniachia ziwa mimi. Tupo wawili tu, hivyo wewe ni damu yangu Nuru. Usiwe mpeko nisononesha, niambie nini ambacho kimekusibu. Hapana shangazi, basi usijali, ila kweli kuna kitu na ipo siku nitakuambia tu kama utaweza kunipa, hakika utanisaulisha machungu yangu yote. Kwa nini usiniambie leo Nuru? Umedhihirisha kweli kwamba una kitu moyoni mwako, si ndio? Ni kweli shangazi, lakini nitakuwa sawa, ila niahidi kama hicho kitu nikikuomba utanipatia hiyo siku nitakayokuambia. Pretty Pozi lilimuisha. Ilikuwa ni ngumu kwake kukubali, maana hajui ni kitu gani hicho ambacho Nuru atakitaka. Unanipa mtihani Nuru, lakini okay. Naamini huwezi kuomba kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu, si ndio? Ndio shangazi, kipo ndani ya uwezo wako. Okay, nitakupa. Nahitaji uwe na furaha kuanzia sasa hivi na uje uniambie ni kitu gani hicho mapema sana, sawa?
Nuru kusikia vile alimkumbatia shangazi yake huku akiwa ana furaha sana. Wakati huo Pleti yeye alikuwa akijiuliza ndani ya moyo wake, Nuru sijui atakuwa anataka nini jamani. Kazi anayo licha ya mshahara wake, familia pia kina pesa za kutosha, hakika hana shida ya pesa, sijui anataka nini mwanangu. Oh Mungu, nipe wepesi nije kumpa atakacho, nahitaji kumuona akiwa na furaha siku zote. Alijisemea Pleti, na walipomaliza sasa walikuwa wametoka kurudi mezani, huku Nuru akiwa na furaha swa. Usiku ule majira ya saa 8 nyumbani alipo Alfredi, hali ilizidi kuwa mbaya. Presha ilimzidi mpaka ikabidi apelekwe hospitali kwa haraka sana. Kufika moja kwa moja akapelekwa katika wodi ya ICU, kwani ilibidi awekewe mashine ya kumsaidia kupumua. Nje sasa alikuwepo mkewe Anima na Afande Gerard pamoja na binti Sara. Wote walikuwa na wasiwasi sio kawaida, kwani Alfred alipata presha ya ghafla tu baada ya kusikia kwamba Amili Junior amechaguliwa kuwania nafasi ya ubunge. Kutokana na jina la ukoo wake wa Gombwe, basi aliona hapo ameshapita kuwa mbunge, atakuwa amemrithi hayati Gombwe. Kuna kitu nataka kukuambia msikilizaji wangu. Katika maisha ndio maana tunahusiwa kuishi kwa wema, kuishi kwa upendo, pia kuridhika na hali yako ukafurahia maisha yako. Chuki ni uchafu wa moyo. Kitendo cha kukaa unamchukia mtu, hupendi maendeleo yake, pia wakati mwingine kuchukia maendeleo ya mtu kisa tu eti amekuzidi, yote ni mabaya. Unaweza kujitafutia maradhi yasiyokuwa yako, maana utajikuta kila ukimwona mtu umemwekea fundo, moyo unakulipuka tu. Ukisikia kanunua gari, moyo unakwenda mbio. Yote ya nini hayo? Ishi kwa upendo, penda kusamee au kupuzia, dharau mambo mengine, ridhika na maisha yako. Kama ya hali ya chini, jipe moyo, kesho utapata kikubwa, uzima tu, kuepuka maradhi ya moyo ya ovyo ovyo nyie. Basi bwana, kufika asubuhi familia hiyo bado wakawa wako nje wamejikunja tu kwa baridi la pale eneo la hospitali. Mara alifika daktari na kumuita Afande Gerard pembeni. Pole sana mgonjwa, tumemkuta ameshapoteza maisha, inaonyesha kwamba alikuwa amepata mshtuko mkubwa sana. Afande Gerard akashtuka kusikia vile. Alfred huyu, Alfred hamna bwana, be serious doctor. Ni kweli hiki ninachokuambia, poleni sana. Utawaeleza hao wenzio. Dokta kaondoka zake, ndipo Afande Gerard naye akarudi kuwakabili Anima na mwanae Sara. Taarifa zile zikawashtua sio kawaida. Walikwenda na wao kujiridhisha, ndipo kweli walikuta Alfred amepoteza maisha. Walilia kwa uchungu familia hiyo. Basi baada ya muda wakarudi nyumbani kuanza taratibu za mazishi, ambapo taarifa ilimfikia Mr. Tanasi, ndipo alifika na kuhudhuria shughuli hiyo. Siku ile ile jioni walimuhifadhi Alfred katika makazi yake ya milele. Amili alipata taarifa zile ikiwa ni usiku kiasi cha saa 4, ndipo kuna mtu aliyekuwa anafahamiana naye alimpigia simu. Amili pozi likamuisha, ndipo akamwambia mkewe, umesikia chochote kuhusu nini? Alfred amefanya nini? Amepoteza maisha asubuhi na jioni ameshahifadhiwa. Makubwa Alfred huyu huyu. Wote walinyamaza kimya kwa muda, japo hawakuwa mzuri wao, lakini kwa kuwa walikuwa wakimfahamu na walikuwa wameishi wote ujanani wao, kwa kiasi fulani waliumia. Lakini damu ya wifi yangu Samira haijaenda bure. Huenda hizi dua tulizokuwa tunaomba zimejibiwa kwa aliyemuua, huenda ni Alfred. Mke wangu huwezi zania na aende salama tu, sitaki kujadili mengi kuhusu yeye, sina neno. Tutaishi kwa amani sasa, isi adui hayupo. Kila familia wamepata uchungu kwa namna yao. Hakika Pleti nasi pia tulikuwa tumeumia na bado tunaumia. Haipiti siku sijamtaja Samira wangu, japo ananijia ndotoni mara kwa mara kama vile yupo dada yangu. Ya, hiyo ni ndoto mume wangu, kwa kuwa ulimzoea sana. Kubwa tumebaki sisi ndo wazazi, tukaze moyo, tufunge mikanda tu wazazi imara sana kwa watoto wetu, huku tukimuombea na Pasco pia. Na iwe hivyo. Basi usiku ule ulipita. Asubuhi Nuru alipokea simu kutoka Gombwe Hospital. Alipewa taarifa kuhusu baba yake kuwa ameamka na kuzungumza. Nuru alishtuka haraka sana, akajiandaa, kwani naye pia ndo alikuwa akienda kazini muda huo. Alitoka mpaka sebleni akawakuta Amili na mkewe, akawaelezea alichokuwa ameambiwa. Hakuna aliyekuwa ametaka kusubiri, wote wakaenda huko hospitali kujua mgonjwa ameamka na amesema nini. Kufika walikuta ameshalala tena, kwani alikuwa anaugua ugonjwa wa kuwa analala tu kitandani hapo. Daktari alikuwa karibu na Mr. Pasco, ndipo akamwambia ameamka mara moja na kumuita mkewe Dr. Samila. Nikamshika kwani najua hali yake, lakini akaniambia kwamba Samila yupo, nadhani kutokana na mshtuko tu vile alikuwa amemzoea mkewe. Wote walikubaliana hivyo. Baada ya muda wakawa wametawanyika, kila mmoja akaendelea na majukumu yake. Baada ya wiki moja, basi wiki moja ilipita, ndipo Amiri na mkewe walikuwa wameanza maandalizi ya harusi kati ya Junior na Wetu. Junior alikuwa anatakiwa kuoa kabla ya uchaguzi mkuu kufuata.
Waliandaa kuanza sherehe ya pete kisha ndoa. Wazazi wa Wetu walitumiwa nauli na kufika mjini. Walikaribishwa katika jumba hili, lakini wakapewa nyumba ndogo ya nje yenye vyumba 6 ndipo wakae kama upande wa mke. Hata Wetu naye pia ilibidi ahamie nyumba ile ndogo kwa ajili ya kukaa na wazazi na ndugu zake kujiandaa na harusi. Siku hiyo Junior alikuwa na rafiki yake yule Kesi, kwani aliendelea naye na sasa hivi akawa ni kama chawa wake sasa. Walikwenda katika maduka ya kuuza vitu vya thamani wakachagua pete kwa ajili ya Wetu. Ilikuwa ni pete ya thamani ya shilingi milioni 1.5. Hii nzuri ya sena itampendeza Wetu weekend siku ya sherehe ya utambulisho na mali. Hapo ndo penyewe mheshimiwa mtarajiwa. Yaani japo na ICC amini kabisa mwanangu. Uamini nini kwa nini tena? Ile siku mnatoka Kigoma mmepauka kweli kweli jamani na Wetu wako, alafu eti leo hii mnaenda kuwa mbunge na mkewe. Ni mapenzi ya dhati haya. Haujashawishika kabisa na walembo wa mjini hapa ise. Hapana, japo ni wengi sana lakini sikuwa na muda nao. Sema kuna mmoja anaitwa Meli nilisoma naye na alikuwa ameanza kunionyesha hisia fulani hivi, lakini nashukuru nimeushinda moyo japo ilikuwa ni kazi. Ungechanganya tu mzee. Acha zako bwana. Sema tuna dukani sasa hivi kule utamuona ise. Ah, sawa. Kweli walipomaliza manunuzi wakaenda dukani kule ambapo yupo bibi Meli. Walisalimiana vizuri, ndipo Junior akamweleza Meli kuhusu harusi na kila kitu. Meli alionyesha kupokea lile kwa furaha sana, na baada ya Junior na Kesi kuondoka binti alikosa raha. Ndio nini sasa? Nimeshaoga ndoo 7 za maji. Nikaambiwa kwamba akiniona tu atalegea nitamvutia. Hakuja ndo amepita sasa hapa, sijui atalegea huko peleni. Hebu ngoja tuone. Alijisema bibi Meli, na maana kwamba kumbe wazo alokuwa amepanga na mama yake la kwenda kwa mtaalamu alishalifanya. Lakini inaonyesha tokea afanye Junior kutokana na kuwa na mambo mengi hakupita hapo dukani kwake, na leo ndo alikuwa amepita kuwapa mwaliko wauzaji wa madukani kwake. Mary ana imani kwamba kwa kuwa alikuwa ameshaoga maji ya mtaalamu basi huenda Junior atamtaka yeye. Asa akiwa kwenye gari Junior na Kesi wakawa wanaondoka, ndipo Kesi akamwambia Junior, ila huyu wa wetu aise sijui amekuroga jamani. Mbona binti mzuri hivi umemwacha? Yaani hata sielewi. Na mbaya zaidi najikuta nikimtazama tu nasisimuka, ni kama leo nimemwangalia na hisi tofauti kabisa. Afanya maamuzi kabla ya kuoa aise, maana aise huko unapokwenda huko kwa mbunge ndio utakuwa asali ya warembo ujue. Amna, ni maamuzi tu, ila aise hatari sana. Haya mambo haya. Wakaendelea kufurahi pale wenyewe, ndipo mara ghafla simu ya Junior na ya masuala ya kikazi iliita. Junior alikuwa anatumia simu mbili, ya kazi na ya masuala binafsi. Alipokea simu ile na kusikiliza, kisha akamjibu kwamba amtafute baada ya wiki moja na kukata simu. Mtu anaomba kazi dukani, ikaambiwa kwamba nina maduka mengi, kapewa namba zangu, nashindwa kukataa, itabidi tu kama atanitafuta tena basi amekusudia nitamweka akae pale na Mary. Alijisemea Junior hakujua kwamba ni mtu gani yule kama amempigia simu kumwomba kazi. Upande nyumbani Pleti alikuwa na wifi yake Joina wakiwa wanapanga panga sherehe namna jinsi itakavyokuwa. Mara kafika bibi Nuru akiwa ametoka kazini na kumuita Pleti azungumze naye. Pleti alimfuata binti yake huyo chumbani. Naambia anti yangu, jamani, uko mzima, habari za kazi? Salama shangazi, leo nataka kukuambia kile kitu ambacho nilichokuwa nimekuambia, maana sielewi, naona siku zinaenda na mnaendelea tuna maandalizi hapa, siwezi kabisa shangazi. Aliongea Nuru huku machozi yakiwa yanamtoka. Haya basi mwanangu, niambie nini ambacho nataka mama. Usilie. Junior, namtaka Junior. Preti alishangaa kusikia vile mpaka kainuka na kumtazama tena Nuru. Kivumbi leo kabisa yani. Sijui, sijakuelewa. Hebu nieleweshe unamaanisha nini kusema kwa hivyo unamtaka Junior hau? Shangazi, Junior ndio mwanaume wa maisha yangu mimi. Nilianza kumpenda kabla sijajua kama ni ndugu yangu. Namtaka yeye na si mwanaume mwingine yote yule. Ni binamu yangu na anafaa kabisa kunioa. Nipatie Junior shangazi. Preta kanyamaza kimya, pozi likamuisha, kakaa tena kitandani pale kwa Nuru na kumuuliza. Nuru, usitegemee kama eti utakuja kuwaza kitu kama hichi. Kwa nini lakini unaniweka katika wakati mgumu kiasi hiki? Huyu sio binamu yako hii ya kawaida. Junior ni ndugu yako kabisa. Nyie ni ndugu kabisa. Nasikitika kwa haya unaoniambia, tafadhali usirudie kusema jambo kama hili. Shangazi, nitazungumza kila wakati kwamba nampenda Junior na namtaka Junior. Sitabadili msimamo wangu mimi. Kaa tafakari, ila jua kabisa kwamba namhitaji Junior katika maisha yangu shangazi. Ndiye pekee ambaye atanifuta kovu la kumpoteza mamangu na nitaishi kwa amani na furaha kwa ajili yake yeye.
Preti aliamua kuondoka chumbani humo kwa Nuru, maana alivyokuwa ameyasikia alimchanganya kweli kweli, sio kawaida. Preti alishindwa kukaa na jambo lile peke yake, ndipo akawa ameenda kumweleza Joina, wifi yake ambaye alikuwa amekaa naye mwanzo wanapanga masuala ya harusi. Alimuita pembeni wakiwa wawili tu na kumwambia. Joina alishtuka kusikia vile. Wifi, mbona mabalaa hayatuachi sisi? Kwanza dada Jasmine katuletea balaa mpaka kaenda jela. Tukapumua. Hatujakaa sawa tukampoteza dada Samila. Mara tukasikia kaka Alfred naye pia amepoteza maisha. Japo binafsi sikuumia kabisa. Nikaona tu sasa maisha yetu ya amani yanaanza. Sasa Nuru naye kaibuka na hili. Si laana ya ukoo hii jamani. Daktari mzima anaongea vitu vya ajabu kama hivi. Wifi yangu hata sielewi. Na ndio maana nikawa nimeamua nije kukuambia hapa kama mwanamke mwenzangu wa karibu. Sasa tunafanya nini hapa? Hapa cha kufanya tumtapishe Nuru. Tumtafutie dawa ya kumfanya amtapike Junior. Hatomwazia tena kimapenzi, atamwona kama kaka yake. Yaani kama itawezekana hivyo wifi, nitafurahi sana. Wala hata usijali. Umefanya la maana sana kuniambia. Wacha nikazungumze na mama mkwe wangu. Waga anauzaga dawa za asili. Nikamuelezee, naamini anayo hiyo dawa, tutampa Nuru. Analivua pendo kabisa yani. Preti alishusha pumzi kwa kiasi kikubwa, alipata afueni ya moyo. Kwa ndani ya siku mbili tu Join alifanya kazi ile na kufanikiwa kupata dawa. Dawa ile alimpelekea Preti, wakamwandalia Nuru kwamba akitoka kazini tu basi aile kwa njia ya chakula pasina kujua. Kwa Nuru alipokuwa amerudi jioni akiwa hajui hili wala lile, akapewa chakula na shangazi yake pasina kujua kinachoendelea, yeye alikula tu. Siku iliyofuata asubuhi palikuwa ndo siku ya sherehe ya uchumba ya Junior pamoja na Wetu nyumbani hapo palianza kuandaliwa vizuri. Binti Nuru naye pia aliamka na kusaidia na maandalizi ya watu. Nuru alipomwona Junior kwa mbali akizungumza na mama yake akamfuata na kumkumbatia. Kakaangu mpenzi, hatimaye sasa unakwenda kuniletea wifi. Sisubiri kabisa na kuombea heri na baraka tele. Hata Junior akashangaa maana hakuwahi kabisa kuzungumza vizuri na Nuru kwa kiasi kile. Preti pia alishangaa akaona afadhali kama dawa aliyompatia Nuru imefanya kazi, hamtamfikiria Junior kimapenzi tena, sasa atamuona kama kaka yake. Furaha sasa ikazidi kwa Preti, akabaki akiomba kwamba na Nuru apate mwanaume mzuri wa kupendana naye. Siku ile ilianza swala la mahari, mahali kapelekwa kwa wazazi wa Wetu, na jioni sasa ndipo wageni kadhaa wakamefika na kushuhudia zoezi la pete ya uchumba. Wahusika walikaa mbele Junior na Wetu, ndipo Junior akashika pete na kuchukua kidole cha bibi Wetu na kumvarisha. Lakini wakati huo huo alimuona binti Mary naye akiwa amehudhuria shughuli hiyo. Kitendo cha Junior kumtazama Mary, kuna hisia fulani ilianza kuzipata. Alimvalisha pete ya Wetu, lakini huku akili yake na fikra zake zikiwa zipo kwa bibi Mary. Wa kwanza kusanukia hilo alikuwa ni Nuru. Nuru alimuona Junior akitazama sana mahali fulani na ndipo akamfuatilia na kugundua kwamba anamtazama Mary. Binti akaona hapana, lisije likatokea balaa. Yeye sasa akamfuata Mary alipokuwa amesimama na kumvuta kwa pembeni. Wewe bado upo kwenye maisha ya kakaangu, si ndio? Haya, umesimama pale mbele, kaka anakutazama wewe, unataka watu wamshtukie au? Makubwa leo. Umemkubali kama Junior ni kakaako, si ndio? Kwa nini unadhania kwamba ni mjomba yule? Huyu ni kakaangu tena kipenzi, na wewe ulikuwa ni shogangu tu. Si ulikuwa unampenda wewe ukafa na kuoza wewe? Wacha kelele kwa sasa hivi namtambua kama kakaangu. Wacha kujisogeza karibu naye. Anaoa siku sio nyingi, ni afadhali na wewe pia ukatafuta kwenda naye. Haya, toka nyumbani kwetu changudoa mkubwa wewe. Mary akashangaa kuona Nuru kambadilikia na amebadilika mpaka yeye mwenyewe. Mary ikabidi awe mpole na kuondoka zake. Sasa Junior akawa anatamani tu kumuona Mary, ni kama vile alikuwa amevutiwa tu kuwa anamtizama. Alipokuwa akirudisha macho yake kumwangalia zaidi na zaidi, akakuta binti hayupo, kumbe alikuwa ameshafukuzwa na Nuru. Baada ya shughuli ile kumalizika, watu wakatawanyika na sasa kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Usiku ule Preti aliamka, usingizi ulikata kabisa kwa upande wake. Alikumbuka maneno aliyowahi kuambiwa na Samila kwamba uwezekano wa Awetu kuja kushika ujauzito ni mdogo sana. Huu ni wakati mgumu sana kwangu, nampatia mwanangu mke ambaye najua kabisa hawezi kupata mtoto. Junior naye hataweza kuvumilia hili sasa, sijui atatakuwaje jamani. Awetu alipata ya matatizo kwa sababu yetu sisi. Utakuwa ni unyama kama tungeweza kumzuia kuolewa na Junior. Samila, afadhali ungekuwepo wifi yangu tukajua tunafanya nini, lakini umeniacha na hii siri nzito sana, sijui hata iliyoko mbele yangu yatakuwaje. Nawaza nikimwambia baba Junior sijui hata atalipokeaje hili jamani. Alijisema Preti wakati huo mumewe alikuwa amelala hajui hata kinachoendelea. Asipolipokusha Junior akafika dukani kwake kule ambapo yuko bibi Mary. Alimkuta binti ndipo akasalimiana vizuri tu. Jana uliwahi kuondoka kwa nini? Wewe acha tu aise, nilipigiwa simu na mama. Alikuwa hajisikii vizuri kabisa ndo sababu. Oh.
Lakini sasa anaendeleaje? Yupo sawa tu, nashukuru kwa kweli. Na wewe hongera sana kwa kupata mchumba, hatimaye sasa unakwenda kuwa mume wa mtu Junior. Na furaha na huzuni ndani yake kwa sababu nilikupenda na bado nakupenda Junior. Junior alinyamaza kimya, alijikuta kabisa na kuwa mlaini mbele ya Mary. Mary naye kuona hivyo ndipo akamsogeza Junior akamkalisha kwenye kiti na kuendelea kumshika shika mgongoni mara kichwani. Nifikirie niwe mwanamke wako pembeni Junior, nakupenda. Junior akabaki kimya kama boya fulani hivi. Binti Mary aliangaza na kuona hakuna aliyekuwa anaona, ndipo akaanza kumsogelea kwa ukaribu zaidi Junior, kutaka walau hata kumbusu. Lakini ghafla simu ya Junior iliita. Ilipoita simu ile sasa ni kama vile ilimzindua fulani hivi. Akainuka kwenye kiti kile alichokuwa amekaa Junior, akapokea simu ile huku akiwa anaondoka zake kabisa. Hatimaye siku zilienda na ndipo Junior kama amefunga ndoa na Wetu. Ilikuwa ni harusi kubwa ya kihistoria, ilivuma si mtaani wala mtandaoni, harusi aina yake. Katika harusi ile Mary alifika harusini, lakini safari hiyo alifika akiwa amejiandaa. Kuna dawa kama kawaida alikuwa amepewa na mtaalamu wake, akajipaka aswa kuhakikisha kwamba anampendeza Junior siku ile. Kitendo cha Junior kumuona tu Mary, alijikuta kuwa anavutiwa naye. Hakuwa tena na ile hamu ya kumuoa Awetu, alifanya tu basi, lakini akili yake, mawazo yake sasa yalikuwa hapo kwa bibi Mary. Siku tatu zikapita baada ya ndoa, ndipo Junior alikwenda dukani kwake, nia yake apate kumuona Mary. Alimkuta bibi Mary na kufika tu alimkumbatia. Nimefurahi sana kukuona Mary. Sio siri natamani wewe tunakuona. Umechelewa Junior, kwani tayari umeshaoa, una mke sasa na mimi basi tena. Hapana, haiko hivyo Mary. Naingia katika uchaguzi siku si nyingi, nawe pia utakuwa mtu wangu wa karibu sana. Basi wakiwa hapo dukani, punde alifika binti mmoja na kuwasalimia wote hapo. Afadhali nimekukuta Junior. Imekuwa ni kama bahati kwangu. Ulisema nije wiki hii hapa, mimi ni yule ambaye nilikupigia simu kuomba kazi. Oh sawa. Imekuwa bahati yako. Karibu sana tuzungumze kidogo. Junior ndipo akawa amekaa pembeni na binti yule akamhoji mambo kadha wa kadha kabla ya kumwajiri. Baada ya muda ndipo Junior akamemuita na Mary kumpa taarifa kwamba awe karibu kumwelekeza mgeni ule ni mwajiriwa mpya. Mary aliitikia, lakini kwa kiasi fulani alikasirika mgeni yule kuja, ni kama vile alikuwa amemharibia mpango wake wa kuwa karibu na Junior kwa siku ile. Baada ya hapo Junior akaondoka zake na kuacha hao wawili. Msichana yule mgeni ndipo alimtizama Junior mpaka alipokuwa ameondoka kwenye gari na kujisemea ndani ya nafsi yake. Haikuwa rahisi, ila kwa sasa hivi kila kitu kitakuwa rahisi. Nipo hapa ili nijue mipango yako yote na nijue namna ya kuweza kummaliza Junior, kulipa kisasi ambacho babangu hakukimaliza kwako. Alisema binti huyo. Ina maana ndio tunapata kufahamu kwamba huyo binti si mwingine bali ni Sara wa Alfred, lakini Junior hakuwa akimfahamu kabisa yani. Tatizo linaingia tena kwa mtaalamu Junior. Basi bwana, miezi miwili kapita ndipo uchaguzi mkuu ulifanyika. Katika uchaguzi huo Amili Junior alichaguliwa kwa mbunge wa jimbo lao mjini alipokuwa akiongoza hayati babu yake Mheshimiwa Gombwe. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia yake. Paliandaliwa sherehe kubwa eneo hilo kumpokea mbunge wao, haswa wale watu wazima ambao walikuwepo tokea zamani waliokuwa wanamfahamu Mheshimiwa Gombwe. Hatimaye jina lilirudi na sasa mbunge wao alikuwa ni Amiri Junior A. Gombwe. Junior alibaki akiishi pale nyumbani kwao kwa hayati Mheshimiwa Gombwe. Haijalishi walikuwa wamejenga nyumba ngapi, walishakupangisha tu, lakini ile nyumba yao kubwa ya urithi ndo waliishi wao. Ilikuwa ni nyumba kubwa yenye kujengwa upya siku hadi siku, nyumba nzuri na ya thamani. Junior alikuwa msikivu wa wazee waliokuwa wamemzunguka, wale vigogo wa dhamani ndio ambao walikuwa wakimuongoza kuzidi kumwandaa kuwa bora zaidi siku hadi siku. Basi upande bibi Mary alizoeana sana na mgeni wao wa dukani ambaye alikuwa anaitwa Sarafina. Sara aliamua kujitambulisha kazini hapo kama Sarafina. Kwa kuwa walikuwa wakifanya kazi pamoja, hivyo walikuwa ni marafiki sana. Basi siku hiyo Mary ndipo akamsimulia Sarafina. Mheshimiwa Junior sasa hivi yuko busy sana, ila wiki hii naonana naye na kumpelekea bajeti ya miezi miwili hapa dukani. Oh, utaenda nyumbani au? Hapana. Nadhani ni ofisini kwake. Haya, hongera yako kwa kupata nafasi kwenda kuonana na mheshimiwa mbunge, msalimie sana. Shoga, la kwenda najiweka sawa mtoto wa kike sena nga. Asipoangalia pale pale ofisini kitaeleweka. Shoga, uogopi ofisini jamani wewe? Hata siogopi shoga yangu. Nampenda sana sasa hivi nimekusudia kabisa kuwa mchepuko wa mbunge upo. Haya, jaribu bahati yako shoga yangu, lakini twende wote basi hiyo siku, wala hata na mimi pia hata niingie katika ofisi ya mbunge. Tutaenda shoga yangu wewe tena, hey. Sisi wafanyakazi wake wala haina shida. Tutamwacha kijana hapa kisha tutaenda utamsalimia kisha Utatoka nje uniachie naye, sawa? Wakaendelea kuzungumza hapo pasina Meli kumfahamu vizuri Sarafina ni Sara ni mtu aina gani. Siku hiyo katika hospitali ya Gombwe alifika bibi Awetu. Binti alishuka kwenye gari na kuingia ndani ya hospitali hiyo. Alifika na kuhitaji kufanya vipimo mwilini ikiwemo kipimo cha ujauzito. Baada ya muda mfupi majibu yalitoka na kuonesha kwamba Awetu yupo sawa na pia hana ujauzito. Mbona nilikuwa najihisi hali ya uchovu sana na kizunguzungu? Nilihisi kabisa kwamba nina ujauzito, lakini majibu yamekuwa tofauti kabisa, sina ujauzito eti. Natamani kupata ujauzito nimzalie mume wangu mbunge, alijisemea Awetu, ndipo kama ondoka zake kurudi nyumbani. Siku zikaenda, ndipo siku hiyo Mela akafika dukani na kumpa taarifa Sarafina. Yaani imekuwa ni kama bahati tunakwenda kuonana na Mheshimiwa Junior katika apartment. Unajua kwa nini? Nimekesha kwa mganga rafiki yangu nikapewa dawa ya kumvutia. Yaani nilipokuwa nimempigia tu simu kuzungumza naye mwenyewe alianza kulainika tunakutaka tukutane katika apartment. Jamani hadi la. Kwa hiyo mimi sitakwenda tena, si ndio? No, nimwambia kama nitakuja na Sarafina naye pia akakubali. Wewe tutaingia wote katika apartment ila utabaki sebuleni alafu mimi na yeye tutakwenda chumbani. Na hakikisha najiandaa na mkoleza kisawasawa kida mpaka atanijengea na kunitengeneza na mimi maisha kama mkewe, nitoke kukaa hapa dukani. Jamani, ukifanikiwa usinisahau basi na mishoga yangu. Usijali, kwa hiyo kesho tutakutana hapa kazini, tutamwachia maelekezo yote huyu kijana Nyamiti, sisi tuende. Aya sawa, walikubaliana na marafiki yao wawili. Basi kweli usiku ule Meli alikuwa zake nyumbani kwao, ndipo mama yake alikuwa akimwandalia dawa na kumpatia. Hii dawa itasaidia akuone mzuri zaidi mbunge apagawe juu yako. Na jinsi kuishi maisha mazuri mie. Acha tu mama. Yaani sipati picha kwa kweli. Nimemwangalia Junior kwa siku nyingi sana na sasa tunampata, sitofanya makosa kesho. Walikubaliana hapo ambapo mama na binti wa Mary alionekana kuwa na tamaa na shauku ya kupata maisha mazuri kwa haraka, na aliamini binti yake akifanikiwa kumpata mheshimiwa mbunge basi atakuwa amefanikiwa. Upande wa bibi Sara naye pia alikuwa zake nyumbani na mama yake. Wakati huo walikuwa wakiishi katika nyumba ya peke yao. Baada ya Alfred kupoteza maisha, basi Afande Jeladi aliwapangia chumba na sebule na kuanza maisha Anima na binti yake Sara. Mama, baada ya mateso ya muda mrefu sasa tuna yakaribia matunda. Nitakachokwenda kufanya kesho, lazima nimtoe mtu kafara ili nipate kuingia kufanya kazi yangu. Sara, unamaanisha nani huyo? Yule mfanyakazi mwenzangu aliyejiandaa kwa ajili ya Junior. Nimemwaminisha na ananiona kwamba mimi ni mwema sana. Sasa nitampa sumu muda mchache kabla hajaonana na Junior. Hata Nima alishangaa kusikia vile. Sara, mbona hata mimi mama yako naogopa alafu itakuwaje? Usijali mama, ila amini kabisa nikifeli katika ile nimefeli na nikifaulu nimefaulu. Anima aliishiwa maneno kwa jinsi binti yake walivyokuwa wanaonyesha kujiamini kweli kweli. Basi kulifuata Mheshimiwa Junior akiwa yuko nyumbani, alijiandaa kwa ajili ya kutoka na punde akameingia mkewe chumbani humo na kumuuliza, hii siku waga unaitumia kwa mapumziko hapa nyumbani na ulisema kwamba utapendelea kama kutoka, basi wewe unatoka na mimi mkeo. Maisha hubadilika mke wangu, kwa sasa hivi na majukumu mengi sana. Sawa, kama ni hivyo na iwe heri mume wangu. Amini mke wangu. Awetu alimtazama mumewe na kumweka sawa kimavazi vile ambavyo alikuwa anataka mumewe awe. Baada ya Junior kuondoka ndipo Awetu akabaki anajisemea, hakika mume wangu siku hizi ana mambo mengi sana. Natakiwa kumsaidia majukumu. Si kumpa tu pumziko nyumbani, lakini pia hata kazi pia nimsaidie. Ngoja ni waze hapa nijue nini cha kufanya. Upande wa bibi Mary alikuwa dukani akiweka sawa mahesabu na kila kitu kwa ajili ya kwenda kuwasilisha kwa bosi yake Mheshimiwa Junior. Mara alifika bibi Sarafina akiwa na vikombe vile vya chai. Shoga, mwagilia moyo bwana kwa chai kwanza, maana ukifika kwa mheshimiwa sijui kama utakula mambo yatakuwa mahabani uwe. Niombea vutio na mimi ese jamani. Ka ese natetemeka ujue yule kwa sasa hivi ni mheshimiwa tu, yani uoga ukosi eti. Ah, kwa kweli kabisa. Meli alipokea kikombe kile na kuanza kunywa chai huku Sarafina naye akiwa anakunywa na kumtazama kwa kumuibiaibia mwenzie. Nusu saa zilikuwa zimewatosha kumaliza na wakafika katika hiyo apartment walikuwa wametakiwa kufika. Waliingia wote wawili walipokuwa wameelekezwa na kumkuta Mheshimiwa Junior. Karibuni, nadhani kwamba hapa itakuwa ni sehemu tulivu kwetu. Hakika. Je, hauna mlinzi labda? Yupo lakini nje kwenye gari, huku nahitaji kuwa peke yangu na nyie. Alijibu Junior, lakini kweli alikuwa amejikuta akiwa anamtazama Meli. Kuna hisia fulani hivi zilikuwa zinampata siku ile, zilizidi mpaka kichwa kinamuuma kabisa. Mary pale pale akaona kwamba asipoteze muda, akamshika mkono Mheshimiwa Junior na kukimbia naye chumbani. Binti alidhamiria walau atalala na mheshimiwa mbunge. Sarafina kabaki eneo la sebuleni kama alivyokuwa amekubaliana na rafiki yake. Mwanamke mchawi huyo, sijui mganga wake nani.
Yaani Junior kumuona tu mpaka kaanza kuumwa. Halo, kiasi amalize pesa zake kwa huyo mganga wake aisee bala. Sasa asubiri kubwa kuliko muda sio mrefu. Dawa itaanza kufanya kazi baada ya lisali moja. Afadhali tumeshafika, alijisemea Sarafina, kisha kama nyamaza kimya na kutulia. Mary alifika chumbani na Junior na kuanza kumlazimisha kutaka walale wote. Mary, si hata mimi nafanya jamani, nina mke mimi. Naelewa lakini nakupenda Junior, nisikilize, itakuwa siri tafadhali. Mary alijitahidi lakini mara ghafla alihisi maumivu ya tumbo makali sana. Mary alianguka chini, ndipo hata Junior akili ikamkaa sawa. Mary, nini kinaendelea? Mbona sikuelewi, imekuwaje? Umekuwaje wewe? Nisaidie Junior, nisaidie. Mary mapovu alianza kumtoka, aliwaza atamsaidiaje Mary katika mazingira kama yale. Junior akatoka haraka hadi sebuleni alipo bibia Sara. Sarafina, Mary, Mary sielewi imekuwaje, hebu njoo tafadhali. Unamaanisha nini? Si mpo wote huko chumbani au uelewi nini bosi? Ikabidi sasa wote waende huko chumbani, ndipo kufika walishangaa kumkuta Mary ametulia tuli. I say, kazi na nusu. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Yatapita Tu. Mtunzi akiwa ni bibie Mamu Mahudu na imesimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. SMX hapo, hiyo ni Android application. WhatsApp ni 0677062012 na kunapata simulizi zetu kwa haraka zaidi. Mwisho wa maandalizi ya simulizi hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi inaitwa Wakuntu. Ni kabila moja wanaoishi yale maisha ya kale sana, maisha ya uchifu na utawala wa kifalme miaka hiyo mingi sana nyuma. Basi hapo ndipo tunakutana kijiji ambacho kipo kati kati ya sehemu ambayo ni kama jangwa, hauoni mti, hauoni kitu gani. Kama ukiona mmea basi ujue ni ile mimea ya miba inayoota sehemu ambako kuna asili ya jangwa. Ndiko kuna kijiji cha Wakuntu, lakini maisha yao ni yale ya kizamani sana. Kutoka katika kabila wanajamii wa Wakuntu kujua wao walikuwa wanaishi maisha gani kwa kipindi hicho na wanaishi maisha gani kwa kipindi hiki katika kijiji chao hicho. Burudani tutakutana nayo katika simulizi ya Wakuntu. Tukutane katika sehemu ya 9 kuendelea kumalizia simulizi yetu tamu kweli kweli. Yatapita tu na lazima yapite. Siao, tukutane katika sehemu ijayo.